Kwa majina naitwa Patrick Mkama, ni mteknolojia mionzi au kwa jina lingine radiographer. Nipo hapa katika kliniki ya Baraka inayopatikana Morogoro Kingalu. Nashughulika na huduma mbalimbali za utoaji wa afya, huduma za afya mbalimbali, vipimo mbalimbali vinapatikana katika hospitali hii, kwa vipimo vya maabara, vipimo vya ultrasound, pia huduma za upatikanaji wa dawa zinapatikana hapa pia. Pia tunashughulika na huduma za physiotherapy, tiba viungo. Mimi sana sana nashughulika na masuala ya upimaji wa mwili wa binadamu, viungo vya ndani na vya nje kwa kipimo kinachoitwa ultrasound. Ultrasound ni kipimo ambacho kinatumia mawimbi ya sauti kwa ajili ya kupata picha ya viungo vya ndani kama vile kuona ini, kuona figo, kuona mfumo wa uzazi wa mwanamke na mwanaume. Vile vile tuna ultrasound pia inatumika kupima kwenye ngozi kwa juu au mtu akiwa na shida ya tezi dume, vyote hivyo vinaonekana kwenye ultrasound. Umuhimu wa ultrasound, tunaanza kwanza kwa wanawake. Ultrasound kwa wanawake inasaidia sana sana kuangalia, mfano mtu akiwa mjamzito, ultrasound inatumika kuangalia umri wa mimba, inatumika kusaidia kuangalia idadi ya watoto tumboni. Vilevile ultrasound pia inasaidia kuangalia jinsia. Hiyo ni kwa mama mjamzito. Kwa mtu ambaye sio mjamzito, inasaidia kuangalia mayai kama mtu ana uvimbe kwenye mayai au mtu ana PID, pia inasaidia kuangalia ultrasound. Au pia mtu akiwa na dalili za kansa ya mlango wa kizazi, pia ultrasound inasaidia kuangalia kwa mwanamke. Ukija kwa wanaume, inasaidia kuangalia mfumo mbalimbali ya mwili kama vile mfumo wa mkojo. Ultrasound pia inasaidia kuangalia kwa mwanaume. Mwanaume pia akiwa na changamoto ya tezi dume, pia ultrasound inasaidia kupima na vitu mbalimbali. Ultrasound ina umuhimu sana kwenye maisha ya mwanadamu kwa sababu ultrasound kazi yake inaangalia mfumo wa binadamu umegawanyika kwenye mifupa na nyama. Mifupa ina x-ray kazi yake inaangalia mifupa, lakini ultrasound kazi yake inaangalia nyama zote za kwenye mwili. I mean organ zote zinaonekana. Pia ultrasound inasaidia kuangalia kama mtu ana shida yoyote ya mfumo wa moyo, pia inasaidia kuangalia, au mtu akiwa na changamoto kwenye mishipa yake ya damu, pia ultrasound inasaidia kuangalia. Kwenye maandalizi ya ultrasound inategemea magandiko ni makundi mbalimbali na uhitaji wa kipimo mtu ambacho anatakiwa kupima. Tukianza kwa mama mjamzito, mama mjamzito ambaye anatakiwa kunywa maji ni mtu ambaye ana mimba chini ya miezi 3. Ikiwa miezi 3 kwenda juu, huyo hahitajiki kunywa maji kwa sababu mfuko wa kizazi unakuwa umeshatanuka, kwa hiyo tunaweza tukaangalia vizuri kabisa na mayai pia yakaonekana. Kwa watu ambao sio wajawazito wanatakiwa wanywe maji kwa ajili ya kuangalia vitu mbalimbali vya kwenye mwili. Maandalizi hayo yamegawanyika kwenye makundi mbalimbali. Tukianza na kipimo cha tumbo au abdomen. Hichi kipimo cha abdomen anapima mtu yoyote, awe mjamzito, awe mtoto, awe mtu mzima, awe mzee. Abdomen, kipimo cha abdomen kinasaidia kuangalia vitu mbalimbali. Mfano, inasaidia kuangalia ini na magonjwa yake, inasaidia kuangalia mfuko wa nyongo na magonjwa yake, inasaidia kuangalia figo ya kulia na kushoto, inasaidia kuangalia kongosho, inasaidia kuangalia bandama, inasaidia kuangalia utumbo kama una gesi au mtu ana changamoto ya utumbo kujikunja, pia ultrasound inasaidia kuangalia. Vile vile kwenye abdomen ultrasound tunaangalia pia kibofu cha mkojo. Kama mtu ana changamoto yoyote, ana shida kukojoa au mkojo unatoka anapata maumivu, pia abdomen ultrasound inaonesha. Maandalizi ya kwenye kupima abdomen ultrasound, mtu anatakiwa kwa at least masaa 6 hadi 8 hatakiwi kuwa amekula chakula chochote, kwa sababu mtu anapokula chakula mfuko wa nyongo hauwezi kuonekana, kwa sababu ile nyongo inakuwa imeenda kufanya mmeng'enyo wa chakula. Vile vile mtu anapokula tumbo linakuwa lina gesi. Kwa hiyo tunaweza tu zile organi za ndani zinaweza zisionekane vizuri. Tukija aina ya pili ya kipimo, maandalizi yake ni kipimo kinaitwa pelvic ultrasound au kipimo cha kuangalia kwenye nyonga. Hicho kipimo kinafanyika kwa wanawake na wanaume. Kwa wanawake anatakiwa mtu anywe maji, mkojo mbane vizuri ili mfuko wa kizazi uweze kuonekana, mayai yaweze kuonekana, vile vile kibofu cha mkojo kiweze kuonekana. Kwa wanaume vile vile watakiwa wanywe maji, mtu akishabana mkojo unaweza kumpima ili tuweze kuangalia vitu mbalimbali vinavyopatikana kwenye pelvic region. Mfano, kwa wanaume tunaangalia tezi dume, tunaangalia kama kwenye kibofu cha mkojo kuna mawe au kuna changamoto yoyote, vyote vinaonekana. Maandalizi ya kipimo cha tatu, kuna kipimo kinaitwa kipimo cha kuangalia moyo, kinaitwa echocardiogram. Kile kipimo hakihitaji maandalizi yoyote. Kwa kile pale mtu anapokuja kutoka nyumbani akishalipia, daktari akishamwandikia, kwa anaweza akapata kile kipimo. Kipimo cha nne kuna kipimo cha kuangalia mishipa ya damu. Kile kipimo pia chenyewe hakihitaji maandalizi yoyote. Kwa mtu anapotoka nyumbani anapokuja anapata kipimo moja kwa moja. Kuna vipimo hivyo, ni vipimo ambavyo vinapimwa ndani ya mwili. Vipimo vinavyopimwa nje ya mwili, mfano neck ultrasound kwa ajili ya kuangalia kama mtu ana changamoto ya goita au ana uvimbe wote kwenye shingo. Kipimo cha nje cha pili kuna breast ultrasound kwa ajili ya wanawake kuangalia tishu za maziwa kama kuna uvimbe au kuna kitu chochote. Kipimo kingine kinaitwa scrotal ultrasound cha kupima korodani. Hicho kinasaidia kuangalia kama mtu ana shida ya uvimbe kwenye korodani au ana changamoto yote ya korodani kujaa maji ambayo kwa kitaalamu inaitwa busha, yote vinaangalia. Au mtu pia akiwa na changamoto ya hernia. Hernia maana yake kunakuwa kuna uwazi kwenye misuli ya ndani ya tumbo. Pia inasaidia sana kama mtu akipimwa kama ana shida ya hernia inaweza ikaonekana. Madhara ya ultrasound, ultrasound haina madhara yoyote. Maana kuna watu wengi wanakuwa na uoga, wanakuwa wanafikiria je, ultrasound ina madhara yoyote? Kama nilivyosema awali, ultrasound yenyewe inatumia mawimbi ya sauti kwa ajili ya kutengeneza picha ya viungo vya ndani vya mwili. Kwa hiyo ultrasound haina madhara yoyote ile. Kama ni watoe wasiwasi, kama kuna mtu atakayekuwa na wasiwasi anahisi labda ultrasound ina madhara, haina madhara yoyote kwa sababu haihusiani na mionzi yoyote ile. Ultrasound kazi yake inatumia mawimbi ya sauti, yanabadilishwa, yanapelekwa kwenye picha. Mimi ni hayo tu, nawashukuru sana. Ombeni ushirikiano wenu kwa ajili ya kipimo cha ultrasound, maana kina faida nyingi sana kwa watoto, watu wazima, mama wajawazito, wazee, sababu ni kipimo ambacho kinaangalia mfumo wa ndani wa mwili ambao kwa kawaida kwa macho huwezi kuyaona. Ultrasound inatumika kwa ajili ya kupata majibu. Afya yako kipaumbele chetu.